Kando na ama tukitoka katika bustani hiyo ya Uhuru, turudi hapa studio na taarifa zaidi, ambako Wakenya wanaotegemea huduma za hawala ili kuweza kutuma na kupokea pesa zao wameelezea mahangaiko wanayopitia tangu serikali kufunga zile kampuni kadhaa za biashara hiyo. Wengi wanadai kwamba njia hiyo ya kutuma pesa inategemewa sana katika gurudumu la kiuchumi kila siku. Francis Mtalaki amepata fursa na kutembelea mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kufungwa kwa kampuni za huduma za kutuma pesa za hawala kwa tuhuma za kutumiwa na wanamgambo wa Al-Shabaab kunaonekana kuwabana Wakenya wengi hasa jijini Nairobi. Aidha, mtaani Eastleigh wakazi wengi hupokea na kutuma pesa kutoka humu nchini na mataifa ya nje.
I depend on my brother who is staying in United States of America. He was sending me some money. And I can't able to get the money right now. So it's affecting me total 100% because of I pay rent, in terms of restaurant, in terms of transporting of your for the university.
Wengi ya jamaa kutoka mtaa huu na vilevile wafanyabiashara hutumia mfumo wa hawala kuendesha maisha yao kila siku. Hii ni kutokana na ada ya chini inayotozwa katika ubadilishanaji wa sarafu, na hivyo basi kufungwa kwa hawala kumwathiri maisha yao na vilevile biashara.
There is a people, those of learning something in university, colleges, they cannot avoid to proceed their education because of this issue.
Some of the people, they don't have any money, they are not working here. Some of them, they were disabilities, and some of them, they don't know where they can get anything.
Wamedai kupenda mfumo huu kwa kuwa ni rahisi kupokea pesa kutoka kwa wapendwa wao, hivyo basi kuathiri biashara katika mtaa wa Eastleigh, kando na kutofautiana na madai ya serikali kuwa taasisi hizi zinatumiwa kuwafadhili wanamgambo wa Al-Shabaab.
No, it's absolutely no, because these refugee Somalis and the people of Somalis in here, they are not, they don't affect any of terrorists because we stay here normally like other people.
Jamii ya Wasomali wanaoishi ughaibuni hutuma zaidi ya dola bilioni 1.3 kila mwaka kwa kutumia mfumo huu wa hawala. Hivyo basi, iwapo taasisi hizi zitaendelea kufungwa, basi wanaoegemea jamaa zao kutoka nje kuwatumia pesa wataendelea kuathirika, huku biashara ikisambaratika. Francis Mtalaki, KTN Leo.